Rubaba TV.
Bado jitihada za uokozi huko Hanang zinaendelea na mpaka sasa waziri mkuu na viongozi wengine walishafika Hanang kwa ajili ya kuweza kuona hali halisi inayoendelea, lakini pia kuweza kutoa pole kwa wafio pamoja na kuweza kuona hali halisi jinsi inavyoendelea. Sasa hii ni kutokana na maafa yaliyotokana na mafuriko makubwa yaliyopelekea mlima Hanang kuweza kumomonyoka na hatimaye kuweza kuleta matope na takataka nyingi katika makazi ya watu na kusababisha vifo takriban 49 na majeruhi zaidi ya 80 na kitu. Sasa hii ni update ambapo nakuletea pia ambapo familia ya watu watano yote wamefariki. Hii ni baada ya kusombwa na matope na kupelekea watu hao watano wa familia moja kuweza kupoteza maisha. Sasa akizungumza na Rubaba TV, moja ya watu wa familia hiyo ameweza kuzungumzia namna jinsi ilivyokuwa hali halisi ambavyo ndugu zake wengine hao waliweza kusombwa na matope, ikiwemo mama pamoja na watoto wengine. Hii ni Rubaba TV, endelea kufuatilia na kupata updates za zinazoendelea huko Hanang na updates zingine ambazo
Majanga ndo kama hivyo, mlima Hanang ule wamesema umepasuka, kwa sababu kwa kifupi mimi bado sijaifika kwenye eneo la tukio, kwa sababu naangalia kwenye mitandao, kwenye simu. Kwa hiyo ndio hivyo tulivyoona kwenye mitandao. Kwa hiyo ndugu zangu ambao ni watano, mjukuu mmoja, mama, kuna dada, kuna hawa kaka zangu wawili, kwa jumla ya familia ya watu watano.
Familia ya watu watano.
Eh.
Wao walikuwa wanaishi karibu na mlima ama imekuwaje? Ni nyumba imesombwa?
Sio, hapana, sio mlima sana, karibu hapana. Ni ambapo imetokea ambapo mbali imesambaa tu.
Okay. Wao walikuwa ndani?
Eh, walikuwa ndani. Walikuwa ndani. Sasa mama ndio alikutwa ametupwa kwenye mto, hao wawili wavulana ndio walikuwa wamekutwa wamefukiwa pale pale kwenye na hilo tope ndani pale.
Oh, wamefukiwa na tope ndani.
Eh.
Aise, pole sana. Na mama ndo akachukuliwa na nani?
Eh, mama alikuwa sehemu nyingine na huyu dada alikuwa sehemu nyingine na huyu mtoto.
Na mama mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini?
Alikuwa kama na wiki na siku kama ya tatu.
Baada ya tatu, wiki ya tatu.
Asante.
Poleni sana. Sasa hivi ndo naelekea Babati.
Hapana, wamesema wanatoa miili huko Babati kwa wanaleta Singida. Mimi ni dada, tuseme katika familia pale mimi ni dada yao mkubwa.
Dada mkubwa.